Do not rely on Raila.
Shut up, everybody. Listen.
He can change 11th hour na hamna mahali pa kwenda. Hiyo mnajidanganya hapa bure.
Hakuna hiyo.
President wetu anazunguka na pesa kwa magunia akitafuta mahali atapeleka. Niliona jana akitoa milioni 20.
Rais, wewe lete pesa, lete pesa, lete, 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 lete.
Mr. Wamunyoro.
Eh?
Mambo yetu haiendi vizuri. Sijui ni nani huyo ana leak information.
Wacha tuongee na Kiswahili ndio iwe ni kasiri yetu.
Sasa unye tulikuwa tumeweka stake kubwa sana kwa baba before 2027. Sijui wewe unaona aje?
Do not rely on Raila.
Yesu! What did you say?
He can change 11th hour na hamna mahali pa kwenda.
Sasa unaanza gani tena? Mbona unataka kutua moyo after tusha make decisions?
Hiyo mnajidanganya hapa bure.
Yaani wewe hauamini baba kabisa ama unaongelea Raila mgani?
Huyu huyu.
Hapana. Hii miaka yote mimi nimejua Raila, sijawahi sikia amesaliti wenzake politically.
The Raila you think you know ni Raila I know more than anyone.
Wewe ni mblena tu, itakuwaje unatuweka wasiwasi hivyo?
Hakuna good news.
Sasa itakuwaje good news na hata wewe unasikia huyu jamaa anasema ati tusiweke matumaini yetu kwa Raila?
Hakuna hiyo.
Apostle, usiongee hivyo, hiyo mambo inaweza leta shida hadi watu wakosane vibaya sana.
Mi napenda vita sana. Napenda vita.
Wewe ndio mwingine tena, sijui unafikiria nini. Sasa ukipenda vita itakuletea nini ya maana?
Mtajuaji hii AK47 vile inapiga?
Wewe hata haunipatii hopes. Heri nikaone TV naweza patana na good news.
Kuna mtu amelala na mwanaume.
Hold it, hold it.
Breaking news, kuna gari imechomeka.
Shindwe na huko. Mimi niko hapa na positive attitude, then wewe unataka kunirudisha Misri.
Unakaa kwa news mpaka saa 3:30, saa 4 kasoro unaenda kulala.
Tena vizuri sana. Anyway, nimepata information ati kando na Uncle Sam kutoa 20 million kanisani, ati kuna zingine alipeana mahali.
Ametumana shilingi milioni 8.
Wa? Si watu huko sahi wako haire sana cause 8 million is a lot of money bana.
Wameanza kuimba wimbo pale.
Shut up, everybody. Listen.
Tusonge na Kasongo, tusonge na Kasongo.
Come again.
Tusonge na Kasongo, tusonge na Kasongo.
Bala. Sasa information ikifikia Uncle Sam ati ground ilichangamka, si atasikia fiti sana.
Watu yake wamechukua video wamemtumia.
Hiyo niko sure imempatia matumaini sana cause ground ilikuwa imemkataa juu ya hiyo impeachment yako.
Alikuwa anacheka sana, anasema mambo iko sawa sawa.
Walai hapo mambo iko mzuri sana. Unajua ni kitu cha muhimu sana rais akipendwa Kenya mzima.
Sasa kawimbo kidogo tu is costing him 8 million.
Oh, poor child.
8 million. Ndio watu tu waseme ndio milioni 8.
Enyewe hapo kitamramba, si atatumia pesa mingi sana kwanza ikikumbukwa vile kanisa zinamngoja.
By the time akizunguka hiyo mlima hata kuwa hata na shilingi 10 imebaki kwa mfuko.
Hawezi sota bana. In fact tunasikia ile pesa yenye anakata kwa affordable housing na SHA ndio zinatumika kufanya hiyo shughuli. Kwani haujui?
Allah. Allah.
Ama we unaona aje? Tumhurumie at least ama tukaze kamba kabisa at least pia yeye arudishe mkono.
Nyinyi hii mtu mlichagua yeye bure. Hakuna kitu yake mlikula. Alikuja na Biblia akasema mwathani agocwo, mkafikiria ni Mkristo, mkamchagua.
Kwani Wamunyoro bado uko na ile grudge ya impeachment ama aje? Mbona unataka aspend sana hivyo?
Wakati imefika mkule pesa yake.
Kama nafasi iko wacha tuzikule kabisa cause walitukazia maendeleo, so heri tutumie hii nafasi ingine kuzifinya.
Hamwezi fukuza mtu tu bure namna hiyo na mlimpigia kura aende tu bure.
Lakini akiendelea kutoa hizo mamilioni mimi nitamuadvise awache.
Look at you. Eh?
Cause public inasema ni kama anatubribe.
President wetu anazunguka na pesa kwa magunia akitafuta mahali atapeleka.
Imagine alipata pa kupeana, ama haujaona kwa news ati hizo pesa zote zilienda Roysambu.
Na hizi niliona jana akitoa milioni 20.
Imeleta picha mbaya sana hadi watu wanasema ati hizo ni pesa za corruption zimeenda kanisani.
Rais, wewe lete pesa, lete pesa, lete, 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 lete.
Usiseme hivyo, unajua kuna rumors ati huko bunge amefukuza watu wengi sana from parliament committees.
Sisi wote kule kamati za bunge wote zote akafurusha sisi.
Ngoja kwanza, kwani hizo nafasi zote za majority group zipelekwe wapi?
Kwa wale watu ya handshake.
Hii imenipita aje sasa? But pia mi naona nikijoin Azimio at least nipate komiti moja.
Liona ni vyema mshikane na hiyo kitendawili.
Ningependa hivyo lakini sasa itakuwa ngumu cause mimi nilikataa kuimpeach Gachagua. Sasa sijui nitafanya aje ndio nipewe.
Beba mzigo yako.
What? What did you say?
Nilijua tu utaniwacha kwa mataa. Anyway, Apostle, mbona walifukuza watu kama hawa kutoka kwa chama?
Anaenda kuomba na kiburi.
Anza matusi kabisa, na vile nimeona jina yako kwa list iko among wale mapastors watapewa pesa na politicians.
Futa jina langu kwenye hiyo kitabu uliandika.
Siwezi futa, lazima hiyo pesa itoke ndio at least pia mimi nipate share kama mapastors.
You are arrogant.
Apostle, usiniongeleshe hivyo, labda wewe ndio arrogant, not me.
How can you tell God that?
Na kwani wewe ulikuwa unaongelesha nani hivyo kama imekuuma?
Sio wewe.
Bahati yako walai, leo singetulia, lazima ungenijua vizuri kwa majina yangu.
Yule mtu atakosea nitamtandika.
Na wewe Maina, mbona ulikosa kuhudhuria ile meeting ya church delegation huko State House?
Kumeharibika kabisa.
Kwani umehofia ati ukionekana huko Gen Z wata occupy kanisa yako?
Hakuna kitu kinakuja tu hivi hivi kwa upepo.
Inafaa muogopeshwe hivyo cause wachungaji of late mumeharibika sana hadi mnaficha politicians huko kanisani.
Pigo kikaachiliwa.
Nilijua that is why ule mwenzako alipokea 20 million last Sunday ametupa laini ya simu cause amepokea lecture nonstop huko inbox.
Kama mbaya, kama mbaya.
Mimi nakuambia this time round tuko very vigilant, lazima watu watii.
You talk so much.
Mr. Khalwale, ebu advise Uncle Sam akuwe aware mapema cause sioni mambo ikiwa rahisi.
2027, Your Excellency, in keeping with the political culture of Kenya, is not going to be easy.
What are you saying?
It's going to be tough.
What are you saying, bwana?
2027, Your Excellency, is not going to be easy.
Is there anything wrong with your head? Oh my God.
Hi guys, welcome back. This is Dawoh KE. I say thank you for always coming back. It's a brand new day tumecome again. This is a brand new video kama kawaida, we promised yesterday. Tumeiangusha leo. To my returning viewers, kama kawaida, we say thank you. Tuna appreciate support yenyu. Then to newcomers, welcome home. Make sure you subscribe so that you don't miss our future uploads. Thank you very much. Kesho ni siku ingine, we will be back kama kawaida. So remember to turn on the notification bell, like, comment, ndio at least ipatikane kwa search history yako, ndio once umefungua YouTube unapata kwa homepage yako our videos is among the first one to appear. Thank you very much. Kesho tuta bring another one, so remember to drop your request hapo comment section, ndio kesho time tunazipitia tuweze kuiona, ndio tutengeneze video about it. Thank you very much. Before ni wind up, ningependa kuwakumbusha our newcomers, make sure please you comment, you like, you subscribe, then turn on the notification bell ndio upate notification ama upate updates once tume drop something new. Hadi tamati, kesho tupatane tena masaa kama saa hii with our new episode. Kwa sasa sina mengi ya kusema. I wish you a nice day. Let's see each other tomorrow in our next video. Goodbye. Have a nice day.